Wana mikongo mitule dabo, wana mikongo mitule baba, kwenda nkunda pandapa pantera wena mintera lawo mwanja yana we nanga ni mkurungwari wa kundonde, nanga ni mchawi na ni mganga na matipwi tata mlungwana na masharti yangu haya matatu ili uweze kutimiza utajiri wako.
Ndio.
Mlungwana wacheza kwa makini, chochote utakachokikosea ngati wike hatari kwako. Nanga mkurungwari wa kundonde nipo salama.
Sawa sawa.
Tati langu la kwanza, mkurungwari wa kundonde, unatakiwa upande meli hapa kuelekea Zanzibar.
Hiyo linawezekana.
Yawa, utakapofika katikati ya bahari ngati wike, ujitupe baharini ngati wike. Kuna kitu utakiokota pale uweze kuniletea na utakuwa salama, la utakufa. Ndio. Sharti langu la pili ngati wike, mkurungwari wa kundonde, unatakiwa utakuwa tajiri ndani ya siku 21. Baada hapo nanga mkurungwari wa kundonde utakufa na utarudi tena. Ndio. Na sharti langu la tatu, mkurungwari wa kundonde, usisinzie wala usilale na usionyeshe dalili yote ya kusinzia ndani ya siku 7. Tangu mkurungwari wa kundonde nimemaliza masharti yangu matatu. Je, mtungwana unalipi la kutiema?
Unajua aliyenielekeza kuja hapa ni mtu ambaye ameniambia kila kitu kwamba kweli unatoa utajiri na unawasaidia watu wanyonge kama sisi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli mimi ni maskini.
Ndio.
Alafu hata yule aliyenileta kweli ni tajiri mkubwa.
Ndio.
Lakini mbona masharti yamekuwa ni makubwa hivyo?
Tata mtungwana, unataka nikusaidie kitu gani?
Ukiniambia kwamba niende Zanzibar nikajitose kwenye maji. Ai! Hilo kiongozi haliwezekani. Alafu kingine ukiniambia kwamba mimi nikae siku 7 nisisinzie au niwe tajiri siku 21 afu mwisho wa siku nife. Sasa kuna haja gani ya kuja kutafuta utajiri? Mimi natafuta utajiri kwa niaba kwamba mimi ni wasaidie wazazi wangu na mke wangu na watu wengine kwa ujumla. Sasa nikikaa siku hizo 21 kweli afu nife kabisa, kuna haja gani ya kuja hapa? Mimi hayo masharti mtaalamu mimi siyawezi. Huo ni ukweli usiofichika. Kwa hiyo kama kuna uwezekano nakuomba, lakini nakuomba unibadilishie masharti mengine, itakuwa ni vizuri zaidi.
Nanga mkurungwana wa kundonde nasema utajiri ni kazi na ni siri. Sina masharti mengine ya kukupa mtungwana wa kundonde zaidi ya hilo. Tata kama uwezi masharti yangu ngati uke na watakuondoka hapa. Enda ni mwanja mkae ngati wike. Sasa nitaendelea kukupa.
Wenyewe. Wanawake.
Vipi kiongozi?
Shwari, karibu.
Safi, mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Ndio.
Sha mambo vipi? Ah, mambo yanaendaje?
Mambo hapa sio mazuri wala sio mabaya sana.
Ndio.
Wakati nimetoka kwako, nimeenda hospitalini, tumefika kule, wametuelekeza tu jinsi ilivyo, na kikubwa tu alichoniambia ambacho kinanisikitisha, wameniambia kwamba mimba imetungwa nje ya mfumo.
Eh?
Inatakiwa 150,000. Hiyo haina kushangaa. Yaani wewe ulivyoshangaa wewe, mimi mara 10. Mimi nahisi kwamba hizi ni laana za wazazi.
Da.
Kwa sababu hata tukiangalia pande zote mbili, kwao sipendwi, kwetu sipendwi pia.
Da.
Kwa sababu wakati mwingine yani hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu, kukaa chini tumuombe Mungu atuepushe na hizi baraka ambazo zinatukuta, si vinginevyo.
Afadhali umekuja mwanangu. Manake mguu huu ulikuwa nakuja nyumbani kwako. Lengo la kuja unipe japo shilingi 1000 tu, mjomba wako amepata matatizo, amefiwa na mke wake. Na kama unavyomjua mjomba wako mwanangu, nimebaki mimi na yeye. Nisipokwenda najua kakangu atachanganyikiwa.
Hujaji wangu huku kote mimi nilikuja kukuomba msaada. Yaani hapa nilipo nina shida sana. Nashindwa hata hela ya kula. Nilikuwa na pesa kidogo tu, rafiki yangu naye akaja kunisimulia matatizo ya mke wake, nimemsaidia. Kwa hiyo sina pesa, nikaona ngoja nije kwa mama, labda unaweza ukanisaidia. Leo nakuja huku tena kuna hili jamani. Ah! Mimi nakuomba mama, wewe zunguka unakozunguka na mimi nizungukie ninakozungukia huko. Labda Mungu anaweza kujalia chochote kitu kinaweza kupatikana. Kafanya hilo la umuhimu la msiba. Maana yani hapa mama, yani sijui mimi sijui yani mimi sijui nifanyeje jamani, yani huku ili huku.
Na umeniita nimekuitika, naja nasubiri nasubiri baba, bado nina jungu sijalimaliza. Baba umeniita nimekuitika, nasubiri nasubiri baba, bado nina jungu sijalimaliza. Baba umeniita nimekuitika, nasubiri nasubiri baba, na ninakutaka nje nakutaka ruani kichwani sina pa kupita. Ndausa nanga nike na kumpama nanga pakujenda kulipika malambuje pakujenda mbone mbone nanga ni mkurumbari wa kundonde nanga ni mchawi na ni mganga naitwa Matipwi. Ndiyo. Ndio. Ndati mdungwana wa habari ya mipiko mingi.
Salama.
Habari siku nyingi mtadama.
Salama.
Ehe, mdungwana unasema nini tata?
Mimi nimemleta rafiki yangu hapa na yeye anataka kama vile mimi.
Ndiyo. Ndio. Hey.
Yeah?
Yete. Mwana ndandara bwago. Ngurumali bali kingwade ndimbukide mwitanda ngwade. Ati mwana ndandara bwago. Ngurumali bali kingwade ndimbukide mwitanda ngwade. Tandari koloma tawa tawa. Tata mdungwana unaweza kupenda mwanja. Mtabaki naye mkurungwade hapa.
Amesema hivi kwamba mimi niondoke nikuache hapa nikakusubiria kule nyuma.
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Huyu ndio yeye. Umeelewa vizuri? Sawa sawa.
Yana wewe. Tungu la moyo ndani nyuma. Simbani ene pate uradi ncheze ngoma. Tata mngwana wewe. Unanyota kimasikini ngaje uje. Ndiyo. Ile kwa mkurungwari wa kundande, masharti yangu mawili inawezekana wewe ukawa tajiri. Sharti yangu ya kwanza mwache mkeo. Na sharti yangu ya pili uweze kutembelea mamako mzazi wa kukubwa tena.
Hey.
Umemwelewa mkurungwari wa kundonde temaniki?
Nimekuelewa.
Dawa dawa. Mwanja lele mwanja, mwanja nkomitali mwanja, chorongore ngwale mwanja.
Ah. Tajiri mtoto. Yaani ukisikia tajiri mtoto ndio wewe. Yaani mwanangu, hapo sasa kitu cha mpao, mambo ya matembere, sijui kugawa na bukubuku, mambo hayo yameisha tena. Ndugu yangu hapo sasa. Sasa wewe ukae hapo sijui wewe nini? Mimi nakukubali Hansi. Sasa hapo umeshakuwa tajiri tena ukisikia
Kifumba. Ondoke.
tena baba tuondoke vipi tena baba.
Mwanja nkomitali, mwanja, mwanja nkomitali mwanja. Yondo. Oh.
Shemeji, karibu. Karibu pita ndani.
Shemeji yako nani?
Shemeji, karibu pita ndani.
Kwanza kaka yupo ndani.
Hayupo.
Sasa basi nataka nikuombe kitu kimoja. Ninachokuomba hivi, uondoke kwenu. Kwenu uondoke, hatukutaki. Kaka mwenyewe hakutaki, mimi mwenyewe sikutaki, mama na baba hawakutaki. Unajua kushoboka shoboa au umempa dawa kakangu? Eh? Umempa dawa? Shoboa shoboa.
Baba, naomba unisamehe. Unaponifukuza hapa nyumbani, mimi nitaenda wapi? Na hapa ndo nyumbani.
Unisikie? Wala unielewi? Mimi nimeshakwambia mimi sina lazi na wewe, wala wewe si mtoto wangu. Sijui unanielewa? Mimi sitaki kuwa unaletea mgalatia hapa nyumbani kwangu. Tokea leo ondoka. Nenda kwa mgalatia wako hapa. Kesho unaletea mgalatia, mgalatia, mgalatia. Mimi si baba yako tokea leo mpaka kesho mbele nishakwambia ondoka nenda kwa mgalatia wako. Kwa sababu unielewi mimi kama baba yako. Huu mji sio wa mgalatia huu. La, wewe mtu unakuwa huna adabu kabisa. Mtoto gani? Ondoka. Usikii?
Wewe hivi kwa nini umemwacha mkeo? Una tatizo gani mwanangu umemwacha mkeo? Binti watu upole, binti watu katulia na kuvumilia matatizo mengi. Unaenda kumwacha mke wako bila sababu yoyote. Hebu niambie kwa nini umemwacha mke wako? Mwanangu unatakaje wewe? Utampata binti gani aliyetulia tena?
Mama, sio kwamba mimi nimependa kumwacha mke wangu. Hapana. Mimi nilienda kwa mtaalamu kwenda kutafuta utajiri. Mtaalamu amenipa masharti mawili. Nimwache mke wangu na kingine nijamiane na wewe mamangu mzazi.
Eti?
Tena kwa ridhaa yako.
Yaani ujamiane na mimi mamako niliyokuleta katika hii dunia. Hivi Ansi una akili kweli wewe? Ni mganga gani alokupa maneno kama hayo? Tena maneno makali. Mimi kumbuka ndio niliyokuleta kwenye hii dunia. Mwanangu, kwani umebadilika hivi? Kwa nini baba wewe umebadilika? Leo unafikia unataka kujamiana na mimi? Eti ulale na mimi kitanda kimoja? Ansi, dunia itakufundisha. Unakokwenda sasa baba siko. Mimi nakwambia utanikumbuka mamako nimeongea nini. Kama leo umefikia unatamka maneno makali eti ulale kitanda kimoja na mimi mamako niliyekuzaa, uliotoka hapa tumboni kwangu. Ansi, angalia sana, chunga. Kama umefikia unataka ulale kitanda kimoja na mimi mamako, nimesema basi na sio mwanangu, na kuanzia leo bora nikose.
Kulikoni mke wangu?
Tunaishia hapo hapo.
Mke wangu, ndo maisha yenyewe. Kwa tatizo nini mke wangu?
Wewe hujui tatizo.
Sikiliza mke wangu, maisha haya tunayoyaishi ndio ya kuvumilia hivyo hivyo. Sawa? Mke wangu, kinachokufanya uwe na wasiwasi kitu gani? Maisha ndo haya haya. Sikiliza mke wangu. Unajua wakati mwingine mke wangu, kama wote tungekuwa matajiri, tusingeheshimiana. Maisha ndo haya haya. Wewe kinachokufanya shukia hasara kitu gani wewe?
Sasa nikwambie, maisha ambayo tunaishi mimi nishazoea na nisharidhika kuishi na wewe kwa maisha yote ambayo tunaweza kuishi, lakini nimechoshwa na ndugu zako. Mimi kila siku ni mtu wa kutukanwa, eh? Hapa ninapoongea ndugu yako katoka kunitukana hapa sasa hivi.
Ya unamaanisha Pangusa amekuja hapa?
Ndio huyo, kuna mwingine zaidi ya huyo.
Huyu Pangusa kwanza anataka kitu gani kwanza? Eh? Anataka kitu gani? Naomba unisikilize mke wangu nikwambie. Huyu Pangusa mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya, hata kuja amini kwamba mimi ndo niliyefanya hivi. Na nikitoka hapa utanisikilizia kitu ambacho nitakwenda kukifanya. Kama kukupenda mimi ndo ninayekupenda, sio wao. Sawa? Umekubali kufukuzwa kwenu kwa sababu yangu. Umenielewa vizuri? Hujagoma, umekuja tumekubali kuishi maisha haya. Haya maisha sio ya kwangu. Umenielewa vizuri? Unafahamu wazi jinsi tunavyoishi nyumbani. Nimekubali kuwa na wewe kwa sababu nakupenda. Eh? Kwenu baba yako hanitaki. Unalifahamu hilo. Umekubali kugombana wazazi wako kwa ajili yangu. Wazazi wangu wanakuja tena kwamba hawakutaki wewe. Sasa sikiliza. Mimi ndo na mamlaka kusema sikutaki na wewe ndo na mamlaka kuniambia mimi unitaki.
Sio kinapangusa.
Sikiliza nikwambie, hayo unayoongea mimi muelewa, nimekuelewa sawa, na ninafahamu fika, lakini ndugu zako ndio chanzo. Wao wanashindwa kuelewa nini maana ya mapenzi.
Sasa nakuomba mke wangu, tafadhali, niko chini ya miguu yako, rudi ndani.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio hivyo, twenzetu ndani sasa. Ila huo ndio ukweli. Mimi nikitoka hapa mimi naenda kumfanyia kimbwili huko, utakuja usiamini hata kwa mimi.
Sio kwamba mimi nimependa kumwacha mke wangu. Hapana. Mimi nilienda kwa mtaalamu kwenda kutafuta utajiri. Mtaalamu amenipa masharti mawili. Nimwache mke wangu na kingine nijamiane na wewe mamangu mzazi.
Eti?
Tena kwa ridhaa yako.
Yaani ujamiane na mimi mamako niliyokuleta katika hii dunia. Hivi Ansi una akili kweli wewe?
Wana mikongo mitule debo. Wala mikongo mitule baba ngwenda kuna panda pa pantera na mintera dawo mwanja. Ana wo. Hadisagara mapepe. Haya mapepe le majaribu sikumwala lewa. Chonde mwali chonde uzuri wa kindungwana wa. Yana wo. Hadisagara mapepe. Haya mapepe le majaribu sikumwala lewa. Chonde mwali chonde uzuri wa kindungwana wa. Ati mndungwana wewe. Hongera sana mndungwana. Chonde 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 chonde. Chonde kundonde kote chonde chonde ngo chonde. Tawa tawa kabisa. Imebadilika nyota yako ya kimasikini imekwenda kwa nyota ya kitajiri. Sina nakwambia mimi mndungwana, umetenda vyema, umefanya kama vile alivyotaka mizimu ya mkurungwari wa Kundonde. Natia mkurungwari wa Kundonde. Chukua hii hapa ngati wiki. Ndio.
Wewe unanipa mimi buku? Buku ya kunipa mimi? Mimi nashindwa kufanya kazi na kuitafuta hii buku. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya kutafuta utajiri. Nataka mapesa mengi. Wewe unakuja kunipa buku mimi? Ina maana mimi nashindwa kutafuta hii?
No. Tawa nanga nika na kumpa mananga pa kucheza kuipita kumalambuje. Nanga ni mkurungwari wa Kundonde, nanga ni mchawi na ni mganga, naitwa Matipwi. Nanga mkurungwari wa Kundonde. Ni mchawi na ni mganga naitwa Matipwi. Sawa tawa mndungwana, chukua hii hapa ngati wiki. Ndio. Mndungwana, huo ndio tajiri wako. Nenda kacheze mchezo wote wa bahati nasibu. Ngati wiki. Huo ndio tajiri wako. Sawa sawa. Na utakapofanikiwa mndungwana, usivae mavazi yote ya kitajiri. Mavazi yako yao ya kimaskini. Narudia mndungwana, baada ya kufanikiwa mavazi yako yao ya kawaida. Ndani tofauti na hivyo, nanga mkurungwani wa Kundonde hatari kwako, nanga mkurungwani wa Kundonde anabaki kwa salama.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, unaweza kutenda ni mwanja.
Asante sana.
Sawa sawa. Ndio. Danda danda mpira mwindanda. Danda danda mpira mwindanda. Danda mpira danda danda mpira mwinda. Ndio.
Shoga yangu, hivi unamuelewa yule Hasi?
Vipi tena shoga? Ina maana hujui au hujasikia hizi habari za chini kwa chini zinazosema kwamba jogoo hapandi mtungi?
Aha, sasa naanza kupata picha. Kumbe ndio maana mke wake ameondoka eh.
Umeona eh? Na kuna mwanamke gani kwa kipindi cha sasa hivi aondoke aache ile mijumba, migari?
Hilo nalo neno shoga. Mwenzangu, hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Mtu akuacha majumba nini, kila kitu. Kumbe kwa sababu ya mume wake.
Habari ndio hiyo. Na habari zingine za chini kwa chini zinasema kwamba kuna Mwarabu anakuja pale anakaa wiki 2 wiki 3. Na kwa ninavyohisi nahisi huyo ndo anayempa ule utajiri.
Haya bwana, mimi nimekuelewa. Yote hayo umeyapata wapi?
Ya Ngoswe.
Mwachie Ngoso.
Basi. Haya maisha jamani.
Ba mdogo, leo najisikia furaha sana.
Nakuona.
Tena sana. Huyu ambaye unamuona hapa ndio yule ambaye nilikwambia kwamba naishi naye pale nyumbani kwangu.
Okay.
Maana yake kwamba nampenda sana.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Hivi unasali dhehebu gani?
Baba, mimi Muislamu.
Mwenzenu Muislamu?
Mwenzangu ni Muislamu.
Wewe una akili kweli wewe? Unatambua kabisa sisi ni Wakristo.
Lakini ba mdogo, mimi nampenda sana. Mbona unataka kunifanyia hivyo lakini? Kwani mimi nimefanya kosa kuja kukutambulisha jamani?
Mpenzi, mbona baba ameondoka kwa siri?
Unajua ba mdogo kuna vitu vimemchanganya changanya, lakini usijali, ni vitu vya kawaida.
Ni kweli, lakini naona kubadilika ghafla.
Unajua kuna vitu sijakwambia. Unajua ba mdogo kuna vitu vinamvuruga vuruga. Kwa hiyo naona hata ile tukio lilotokea pale. Ila zoea tu, ndo nyumbani kwetu.
Si tumekuita hapa. Tulichokuita tunataka tu utuambie ukweli. Hivi kwanza unajua kwamba bosi wako ni shoga?
Shoga?
Ndio inavyosemekana. Kwa hiyo sisi tunataka tupate ukweli kutoka kwako. Utuambie ukweli kwamba ni kweli nani bosi wako yule ni shoga Hansi?
Hili swala mimi naombeni mnipe nafasi nikalifanyia utafiti, kwamba mnipe nafasi nikafanya uchunguzi mwenyewe binafsi niweze kuamini kwamba ni kweli ama sio kweli. Lakini bado yani
Basi sawa, kama wewe hufahamu hilo swala, sisi tunakuachia hiyo kazi. Tunajua tutapata majibu mazuri kutoka kwako.
Bosi, kuna swala la kazi kusema kweli. Ndio. Kusema kweli nashukuru Mungu linakwenda vizuri.
Basi safi sana, hongera.
Sasa lakini bosi, hizi siku za karibuni hapa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo mimi moja kwa moja inanitatiza.
Ndio.
Toka bosi wangu kusema kweli nikujue, yani kufahamu kwamba sasa wewe ndio bosi wangu na unanimiliki katika hiyo ofisi yako. Sijakuwa kuna hata siku moja bosi wangu ukiwa hata na shemeji ukinitambulisha kwamba huyu shemeji yako, huyu nani yako, sije kuona kusema kweli wa Mungu. Sasa hiki kitu mimi kaka kinaniumiza akili. Na pia bosi, kutokana na kijana wako bosi wangu na hiyo rangi yako kuwa adimu, nilikuwa nategemea kabisa huko ngono unacheza. Lakini hata siku moja bosi sije kukuona.
Sikiza Yobo, nikwambie kitu. Naomba uachane na hizo habari, sawa?
Lakini bosi wangu mimi sikuwa na nia mbaya, na hii yote inasababishwa na changamoto ambazo mimi nakutana nazo bosi wangu. Usajui kati hapa kuna kamati imeandaliwa kwa ajili yako. Sasa hiyo kamati mimi ndio inanishtua. Sio niweke tu bosi wangu, kuna mdada mmoja anaitwa Belinda alikuja na mwenzake. Wana mpango mzima wa kutaka kujaribu kama kweli jogoo wako anapanda mtungi ama la sha. Na hii yote inasababishwa na ule ukaribu wako wewe na yule Mwarabu. Sasa watu wanasema inawezekana akawa anakuwezesha. Inawezekana akawa anakufanya wewe uwepo katika maisha ambayo unaishi kwa sasa hivi. Sasa ile bosi wangu mimi likanishtua. Mimi sikuwa na nia mbaya. Hilo sasa ndio kaifanya mimi niwe na mawazo sasa. Kweli bosi wangu je kimtesti kaa kweli? Mimi naona nikuache. Samahani lakini sikuwa na nia mbaya. Samahani bosi wangu.
Iwawa. Dada de milamba njiwati. Njibawa wanganda nkilamba cha wantu njiwati. Wana mikongo mitude dewo. Wana mikongo mitude baba ngwenda nkundapa ndapa pantera na mintera rawo mwanjati. Tati mgwana wewe. Haya mwika. Mkadama.
Salama.
Umepata niki kwa mkurungwale wa kundonde?
Mimi nimekuja hapa mfalme.
Ndiyo.
Nashukuru kwamba sasa hivi mimi kwa tajiri nimeshaupata tajiri.
Ndiyo.
Lakini kuna jambo ambalo linanisumbua sana. Jambo lenyewe linalonisumbua kwamba mimi kwa sasa hivi nataka nipate hata mwanamke hata mmoja tu, kwa sababu kutokana na maneno ya mitaani huko nashindwa jinsi gani ya kuweza kuwaambia watu. Yani naishi katika mazingira yani kwamba yani sina hata amani.
Ndo.
Ngoja nije kwako mfalme, nije nikuombe ili labda linaweza likawezekana, unisaidie na kuomba.
Ndiyo ngaite wike.
Kuomba sana.
Ninga mkurungwale wa kundonde tina yana tina kinyango na mtu. Umefanikiwa kupata mwanamke mmoja.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na usiwe na mwanamke mwingine yoyote.
Sawa.
Lakini kwa masharti. Ndiyo.
Masharti tena mganga?
Ndiyo.
Oh.
Usimsaidie pesa yote mamako mzazi. Ndiyo. Na kama kuna mtu ukimsaidia utahisi atakwenda kumsaidia mamako mzazi, naye pia usimsaidie.
Mganga, naomba unipunguzie basi hata haya masharti kidogo. Mbona yanakuwa kama yale yale ya mwanzo?
Kenda kinyume na kurungwari wa kundonde, hatari kwako. Nanga mkurungwari wa kundonde nipo tarama.
Sawa, mfalme, nimekuelewa.
Sawa sawa. Sawa, naweza kutenda mwanja. Majaribu atikumwala le wote. Tonde mwali tonde uzuri wa kindungwana wote. Yana wo. Ndiyo, tawa tawa. Nanga mkurungwari wa kundonde tina yana atenda mwanja. Kama ntiapo ya kuyenda kubundika. No.
Hivi wewe mwanakwaya, katika familia yetu sisi unavyoona kabisa, unaona tulivyokuwa tunaheshimika pale kanisani, unataka umuoe Muislamu? Umekosa vijana wenzako ambao unaoimba nao kwaya pale?
Mimi nimempenda Amina kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani hii ni sawasawa kwamba ningempenda mpagani, ningempenda Mkristo na ningempenda Muislamu vile vile. Kwa hiyo hayo huwaga ni maamuzi tu ya moyo. Umenielewa vizuri?
Mwanangu sikiliza, bora ungemuoa mpagani, ungeweza kumbadilisha akaja katika imani yetu sisi, kuliko Muislamu. Ni wagumu mno kubadilisha imani yao. Au wewe unataka uwe Muislamu?
Unajua ba mdogo, sikiliza nikwambie. Unajua haya yote ni manyanyaso kwa sababu wazazi hawapo. Kama baba yangu angekuwa hivi, angekuwepo na hizi nisingekuwa nanyanyaswa hivi. Hata vitabu vya Mungu vimeandikwa kwamba kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Na hii sio mbaya kusema kwamba nikioa Mkristo au nikioa Muislamu kama atabeba msalaba wake mwenyewe, kwamba mimi nikiamka nikienda kanisani najulikana kweli ni mwimbaji mkubwa, nafanya kila kitu kwa sababu ya dini, safi. Lakini huyu akiamka akienda msikitini kuswali na mimi nikiamka nikaja kanisani kuswali, sidhani kama kuna kosa ba mdogo.
Sikiliza mwanangu, Biblia iliposema kwamba kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, kumaanisha hivyo. Hivi wewe sasa Mungu amewabariki, umemuoa huyo Amina. Sasa mmebarikiwa na watoto. Watoto watakuwa dini gani? Wataenda kanisani na wataenda msikitini? Hili ni jambo haliwezekani. Hebu naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi ndio nitakaye kuchagulia wewe mke. Kama umekosa kabisa kuliko kumuoa huyo Muislamu.
Ba mdogo, samahani, naomba unisikilize kwa makini. Mimi naoa mtu, sioi.
Nimekuita hapa nikueleze yale ambayo nimekwambia. Kama nilivyokuambia, mimi nataka nakupenda. Na kwa sasa hivi mimi nadhani niko radhi kukusaidia kila kitu kwa sababu una uwezo mkubwa tu wa kufanya vile ambavyo wewe unataka. Na ndio maana nimekuita nikusikilize na wewe unasemaje.
Kiukweli nilikuwa sikupendi, lakini kwa sababu unacho kile ninachokihitaji mimi, naweza kukubalia ombi lako.
Okay, asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunikubalia.
Sawa?
Ila nachokwambia kwamba kwa sasa hivi hizo shida zako ndogo ndogo mimi nina uwezo wa kukusaidia. Na ndio maana nimekufuata pia nimekueleza.
Ba mdogo, ujio wangu hapa, nimetoka kwa ba mdogo Kiki, nimejaribu kumueleza hisia zangu na ni kuhusu Mariamu. Kama mnavyojua kwamba mimi nampenda sana Mariamu, afu nataka nimuoe, lakini ba mdogo Kiki kanikatalia kata kata na ananiambia kwamba haiwezekani kwa sababu mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba baba mdogo, kama kuna uwezekano uende kuzungumza na baba mdogo Kiki ili niweze kumkubalia, kwa sababu nyinyi ndio walezi wangu.
Unajua mimi baba yako mdogo nimeshazungumza naye. Na kila kitu mbona tumeshaelewana.
Nasikia bwana mdogo. Unajua huyu mtoto yani ameng'ang'ania kutaka kumuoa binti wa Kiislamu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Eti anataka kumleta Muislamu kwenye familia yetu sisi wakati sisi ni Wakristo.
Sasa ngoja nikwambie kitu hapo baba. Unajua ukiachana na wewe ambaye ndio tunakutegemea na mkuu kabisa ambaye ndio hayupo. Umeelewa? Kawaida mwanamume anabaki kuwa mwanamume. Yeye ongea naye yule amlete yule binti kwetu, kuna tatizo gani? Mwanamume ndio anafuatwa. Kwa hiyo anatakiwa atoe neno kama mwanamume. Bwana wewe utakuja huku kama tunaeleza. Basi.
Yaani wewe kama uliingia kwenye kichwa cha ubongo wangu mimi, nilimwambia na nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Yaani bora yeye sisi hadi kwetu katika dini ya Kikristo, lakini Waislamu na msimamo, sijui kama utatokea hiyo, na nitaendelea kulisimamia. Hawawezi kuoana
tena. Tusipoangalia tutawaacha wenyewe huo. Yule kijana wetu anaweza akapata upande ule, na akipata upande ule mwanamke atamtawala. Mwanamke anaweza kupiga marufuku hao wasije na tukakata kichwa chini.
Kwa nini tusiende kwa mtoto wetu? Na ndio maana naendelea kulipinga hili, hataweza kumuoa yule mtoto.
Unajua nilijua baba mdogo, nilijua tu hiyo yote kwa sababu mimi sina wazazi. Kumbe baba mdogo kila kitu nakifahamu, mmeshakaa mmeshazungumza, eh? Leo hii unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unakubaliana na baba mdogo Kiki kwamba mimi nisimuoe Mariam, sio? Eh? Sasa baba mdogo, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize. Kwa sababu mimi nimeshakubaliana na mimi nikifanya kile ambacho najisikia kukifanya kwa sababu ya Mariam, kwa sababu nampenda. Hamwezi kuniambia kwamba mimi nisimuoe Mariam kwa sababu ya dini, eh?
Nani kakubishia?
Sio kwa sababu mimi najua kuwa mmeyapanga wenyewe wenyewe. Eh? Wewe unashindwa kwenda kuzungumza naye kujua hisia zangu mimi, kwa nini simuoe naye nipende mimi? Hata mimi najua kusema mimi nachukua maamuzi yangu mimi na sitamwacha. Kama mnataka kama mimi nitakuja kumwacha, sitaweza kumwacha.
Hivi unaweza kusimama ile ngoma imekaa? Wewe sio unakaa. Nimekaa hapa nimetulia mtu mzima. Wewe unasimama. Wewe unasimama, unajua kusimama sana wewe. Uone. Roho kichwa. Jinga kabisa hicho.